Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linapenda kupitia kwenu kutoa ufafanuzi kuhusiana hasa na vijana wanaoandikishwa kujiunga na jeshi. Naomba nitoe ufafanuzi huu wa nafasi za vijana wanaoandikishwa kujiunga na jeshi ambalo ndo zoezi linaloendelea hivi sasa. Kama mtakumbuka, hapa kipindi cha nyuma viongozi wetu mbalimbali wamekuwa wakitembelea katika miradi mbalimbali ya ujenzi na hasa hasa ile miradi ya kimkakati. Wakiwa kule wamekuwa wakiridhishwa kwa ushiriki wa vijana walioko Jeshi la Kujenga Taifa wanavyoshirikishwa katika ujenzi huo. Vijana wamekuwa mstari wa mbele kwa weledi, kwa umakini, kwa moyo thabiti na kwa nia njema ya kuwa wazalendo wa taifa letu. Viongozi mbalimbali baada ya kuona uzalendo uliotukuka wa vijana hao, wamekuwa mara kwa mara wakiwaahidi kwamba pindi nafasi za kujiunga na jeshi zitakapotolewa, basi vijana hao ambao wameonyesha umahiri na uzalendo wa hali ya juu watapewa nafasi. Hivi karibuni serikali yetu pendwa imetoa nafasi za kujiunga na jeshi kwa vijana walioko katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nafasi hizo si za vijana wote walio katika makambi ya kujenga makambi ya JKT. Ni nafasi chache, lakini kwa wingi wake si haba. Ndugu wanahabari, hasa hasa kiini cha kutukutanisha hii leo, nimelazimika kuongea na vyombo vya habari kupitia kwenu ili tuufahamishe umma. Kwa sasa kumeanza kuibuka tabia, mwenendo na vitendo vya baadhi ya watu ambao wameanza kutumia fursa hii ya uandikishwaji wa vijana kujinufaisha. Wameanza vitendo vya rushwa, vitendo vya kuwaraghai wananchi kwamba watoe fedha ili vijana wao waweze kupatiwa nafasi za kujiunga na jeshi. Udanganyifu unaoendelea kufanyika umesababisha usumbufu mkubwa sana kwa wananchi, wa wazazi, ndugu, jamaa ambao wana vijana wao walio katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na ndugu wanahabari, matapeli hao wamekwenda mbali zaidi kufikia kuanza kuwasingizia viongozi, kusingizia makamanda wa jeshi kwamba wametumwa wakusanye hela ili waweze kuandikisha hao vijana. Mbaya zaidi, wamekwenda mbali wengine na kusema fedha hizo anatutuma mkuu wa majeshi, jambo ambalo si sahihi na si sawa. Mkuu wa majeshi kwa nafasi yake kutuma kwamba nichukulie chukua hela niingize kijana, chukua hela niingize kijana, ni jambo ambalo kwa kweli hatuwezi kulifumbia macho. Kuona viongozi wetu wanachafuliwa na watu tu ambao ni wadanganyifu, wanawaadaa wananchi na wanakusanya hela nyingi. Mbaya zaidi, wanachukua mpaka nyumba za kulala wageni, wanakusanya vijana, wanaandikisha majina, Kwamba subirini, tunaenda kuwaletea nafasi za kujiunga na jeshi. Vijana wanakaa pale wanadanganyika, hata wazazi. Huyo tapeli kaishatokomea. Hatima yao wanaamua kuja jeshini kumtafuta mkuu wa majeshi, kutafuta makamanda na viongozi wengine kudai nafasi zao. Na wakiulizwa, leteni hiyo namba ya simu ya huyo mtu aliyekuwa anawakusanya na kuwaweka nyumba za kulala wageni na nini, akipigiwa simu unayopiga haipatikani, jaribu tena baadaye. Sasa baada ya kuona kadhia hiyo, ndugu wanahabari, kupitia kwenu ni waombe na niombe umma wa Watanzania wawapuuze na kamwe wasidanganyike kutoa fedha kwa sababu ya kupatiwa nafasi kuingia jeshini. Hakuna nafasi ya kuingizwa jeshini kwa kutumia mgongo wa fedha. Nirudie kuwaomba Watanzania, hakuna nafasi ya kuingizwa jeshini kwa kutumia mgongo wa fedha. Na nitoe rai kwa hao wanaofanya vitendo vya udanganyifu, vitendo vya kuwalaghai na kuwasababishia hasara kubwa wananchi, kwamba vitendo hivyo si vitendo vya busara wala si vitendo vya kiungwana. Waache mara moja, kwa sababu mwananchi amehangaika kutafuta pesa yake, amehangaika kujinyima, alafu mwisho wa siku anaenda kuchukua hizo pesa kumpa mtu ambaye hakuna tija yoyote. Baadhi wameanza pia, hili ni wimbi lingine. Baadhi ya wazazi wameanza pia kuwafuata viongozi, hasa viongozi walioko jeshini, makamanda wa ngazi mbalimbali, kwa kuwaomba kwamba nina kijana wangu yuko nyumbani, nina kijana wangu yuko sehemu fulani, naomba aingizwe jeshi. Na wanakuja na madai ya sababu mbalimbali ya kifamilia, ya kijamii na ya kiuchumi, ili mradi waonewe huruma na kupewa nafasi. Naomba nitumie fursa hii kuwafahamisha kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina taratibu zake zilizoainishwa kisheria, kikanuni, na lina miongozo ya kuchukua vijana kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kamwe jeshi haliandikishi vijana kwa kufata kigezo cha fedha, na kamwe halitakuja kufata mkumbo huo au kufuata vitendo kama hivyo. Ni jeshi lenye weledi, ni jeshi ambalo linafuata maadili, taratibu, kanuni na jeshi lenye nidhamu ya hali ya juu. Naomba kwa haraka pengine niwafahamishe Watanzania wazijue taratibu na sifa ambazo kijana wake anatakiwa awe nazo ili aweze kuandikishwa katika jeshi. Kwanza, awe ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Awe na umri kati ya miaka 18 mpaka miaka 28. Hii miaka imewekwa. Kuna wanaoingia jeshini akiwa amemaliza darasa la 7, amemaliza kidato cha 4, kidato cha 6 na hata elimu ya juu ya vyuo vikuu. Ndio utaona miaka inatofautiana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 28. Kijana lazima awe na afya njema ya mwili, pia awe na afya ya utimamu wa akili. Sifa nyingine, lazima Awe mwenye tabia njema na nidhamu nzuri. Awe hajawahi kupatikana na hatia yoyote ya makosa yoyote ya kijinai mahakamani na hatimaye kufungwa jela. Awe na cheti halisi cha kuzaliwa kinachomuonyesha kwamba ni Mtanzania wa kuzaliwa, origin certificate, vyeti vya shule na vyeti vya chuo kwa wale ambao wamemaliza chuo. Kwa upande wa madaktari, nasema kwa upande wa madaktari kwa sababu kati ya vijana wanaoandikishwa kwa zoezi linaloendelea hivi sasa wapo kuanzia level hiyo elimu ya darasa la 7 mpaka kufikia shahada ya uzamili. Kwa daktari awe amemaliza mafunzo kwa vitendo and internship na kutunukiwa vyeti pamoja na kusajiliwa na bodi husika ya madaktari. Basi hiyo itoshe kusema kwamba ikumbukwe kwa sasa sifa hizi zitatumika kuwachuja wale vijana ambao wameorodheshwa kuandikishwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Na si wote ambao wameandikishwa watachukuliwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Watachukuliwa wale tu ambao watakuwa wamekidhi vigezo na masharti yaliyo katika kanuni na sheria na taratibu zinazotumika kuandikisha kijana ambazo hivi punde nimemaliza kuzifafanua. Kwa hiyo anaweza akachukuliwa akaandikishwa, wakafanya usaili kubaini, kwa sababu kuna wengine cheti cha kuzaliwa na jina tofauti na cheti cha shule, haiwezi kufumbiwa macho. Huyo atasubiri kwanza pembeni, wale wenye sifa ambazo zimekamilika basi waweze kupata hiyo nafasi. Ndugu wanahabari, kazi ya jeshi ni kazi ngumu, mafunzo yale ni magumu, yanahitaji utimamu wa mwili na utimamu wa akili. Nyie mlio kwenye ajira mtakuwa mashahidi, nyie mnalipwa mshahara, si ndio? Kwa sababu hakuna kazi ya kuajiriwa kwa ajili ya kutoa uhai wako, ila unaandikishwa ili uweze kutoa uhai wako. Hilo nimeona niliweke sawa kwamba wanaosema kuna ajira jeshini kuandikishwa, na tunaandikishwa ili uwe tayari ikibidi kutoa uhai wako, kulinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu zote, na kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutanguliza uzalendo wa hali ya juu. Hivyo basi, ndiyo maana jeshi linazingatia vigezo vilivyoainishwa pasipo kujali nani katoa hela, upendeleo wa aina yoyote, wala huruma ya aina yoyote.